Wapatanishi wa masuala ya kibiashara kutoka Marekani na China watazungumza kwa njia ya simu mapema wiki ijayo, kufuatana na ripoti ya kituo cha habari cha Bloomberg kimeripoti kikiwataja watu wanaolijua suala hilo. Mazungumzo ya simu yatamhusisha naibu waziri mkuu wa China Liu He na mwakilishi wa biashara wa Marekani Robert Lighthizer, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Mazungumzo yatahusu maendeleo ya utekelezwaji wa awamu ya kwanza ya mpango wa biashara baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kujiondoa kama China haikubaliani na masharti yaliyopo. Ripoti inatolewa wakati kuna mivutano imezuka tena baina ya Washington na Beijing katika siku za karibuni kuhusu chanjo ya virusi vya korona. Mkuu wa zamani wa ujasusi wa Iraq ameapishwa na wabunge kuwa waziri mkuu mpya leo Alhamisi baada ya wiki kadhaa za majadiliano magumu. Hii inatokea baada ya nchi kukumbwa na mzozo mkubwa wa uchumi uliosababishwa na kushuka kwa bei ya mafuta na janga la virusi vya korona. Wengi kati ya wabunge 255 waliohudhuria kikao waliidhinisha mpango wa serikali na wengi wa mawaziri walipendekeza na Mustafa Al-Kadhimi. Walimwapisha rasmi kama waziri mkuu mpya wa sita tangu mwaka 2003 na kufuta uongozi wa miezi 5. Al-Kadhimi aliachia madaraka ya ujasusi wakati alipoteuliwa kuwa waziri mkuu. Njia ya uongozi wake imekuwa ndefu kwake. Alikuwa mgombea wa tatu aliyechaguliwa na wanasiasa wa Iraq waliogawanyika baada ya kushindwa kupata uungwaji mkono. Mafanikio yake ni fundisho la kujifunza kutoka kwa wale walioshindwa. Maafisa wanasema moto unaowaka katika jimbo la Florida na umelazimisha watu takriban 500 kuyahama makazi yao. Shirika la hifadhi ya misitu la Florida limesema leo kwamba moto uliozuka katika kaunti ya Santa Rosa umepewa jina la Five Mile Swamp, wakati upepo mkali unaovuma na hali ya hewa nzito vinasababisha kuenea mara 10 zaidi, kulingana na taarifa hiyo. Moto ulianza taratibu lakini ulisambaa haraka na kushindwa kudhibitiwa, hivyo ni kwa mujibu wa jarida la habari la Tampa Bay Times. Shirika la hifadhi ya misitu limesema eneo kubwa limeungua moto karibu ekari 2,000 na maafisa wa usalama wanapendekeza wakazi walioko kusini kuondoka. Shirika hilo halikueleza ni watu wangapi wamehamishwa hadi sasa. Hata hivyo, maafisa wanasema hadi sasa ni asilimia 20 ya moto huo katika ekari 2,000 umedhibitiwa. Wafanyakazi wa zimamoto pia wanakabiliana na moto mwingine katika ekari 575 kwenye jimbo la Walton. Tuhuma za rushwa zinazomkabili waziri mkuu wa Israel hazimzuii kuunda serikali, mahakama ya juu ya nchi hiyo imesema, hivyo ikitengeneza njia kwa kiongozi huyo mkongwe kuendelea kubaki madarakani. Israel imepiga hatua ya kwanza katika kutatua mzozo wake wa kisiasa baada ya mahakama hiyo kuamua Jumatano kwamba waziri mkuu Netanyahu anaweza kuunda serikali licha ya kukabiliwa na mashtaka ya rushwa. Katika maamuzi yake dhidi ya tuhuma za rushwa, mahakama kuu imegundua kwamba mpango wa serikali ya mseto wa Netanyahu na mpinzani wake katika uchaguzi Benny Gantz haukiuki sheria. Netanyahu alifunguliwa mashtaka mwezi Januari kwa makosa ya rushwa, hongo na kutokuwa na uaminifu. Amekanusha makosa yote. Netanyahu na Gantz wanatarajia kuapisha serikali yao ya mseto wiki ijayo.